Ifike mahali ndugu zangu, mkubali watu wa Pahi. Nimepita leo kule na nawashukuru hapa angalau kwenye mji, lakini ukienda mbali huko nyumba za tembe ziko nyingi. Uongo kweli jamani? Nyumba za tembe zipo hazipo? Nyumba za udongo zipo hazipo? Kwani kuna Watanzania wanapenda kuishi maisha duni? Tupeni CHAUMMA. Ilani yetu ndugu zangu hii hapa, ilani ya chama chetu cha Ukombozi wa Umma inasema kwa kuwa wananchi walio wengi wako vijijini na makazi yao wengi ni duni, kipato chao ni kidogo, sisi serikali ya CHAUMMA tukiingia madarakani tunataka maisha bora kwa kila Mtanzania. Tutakuja na mkakati wa kuwekeza kwenye makazi. Tutakuja na programu maalum ya kuwa na uwekezaji kwenye makazi. Tubinafsishe sekta kwa maana ya kuwa na wawekezaji ambao watajenga nyumba nchi nzima vijijini, ili kusudi wananchi wa kawaida waweze kukopeshwa nyumba hizo, waishi kwenye maisha mazuri, waishi kwenye nyumba ya tofali yenye bati, wakopeshwe, walipe kidogo kidogo, hata miaka 20, hata miaka 40, kwa sababu kila Mtanzania ni haki yake kuhakikisha anaishi maisha mazuri na bora pamoja na salama. Tuje na mkakati ambao utakwenda kuondoa, ni aibu nchi ambayo tumejaliwa ardhi ya kutosha, rasilimali zote, maji, angalieni madini ya kila namna yanatoka hapa Tanzania. Angalieni bandari, Mwenyezi Mungu katupa bandari, kazi nyima nchi zingine huko mnavyoona Burundi, Rwanda, Zambia na kwingineko. Mwenyezi Mungu katupa milima, katupa maziwa makubwa, katupa wanyama, katupa hifadhi, katupa kila kitu, mpaka makaa ya mawe Mwenyezi Mungu katupa. Mwenyezi Mungu amekosea mahala pamoja tu, kutupa janga la kutuletea Chama cha Mapinduzi. Leo na rasilimali zote tulizonazo, leo kweli kuna Mtanzania analalia nyumba ya tembe? Kuna Mtanzania analalia nyumba ya nyasi? Ndugu zangu, maisha haya, rasilimali zote tulizonazo, tupeni CHAUMMA. Tupeni CHAUMMA, tuje na mkakati wa kuhakikisha kutakuwa na makazi. Kila mtu awe na uwezo wa kumiliki nyumba. Tunaweza. Tunaweza. Nyumba zijengwe na taasisi binafsi, kila Mtanzania apewe hati ya miliki nyumba, akae kwenye nyumba, alipe kidogo kidogo, hata miaka 50, kidogo kidogo. Kila Mtanzania, ni wajibu wa serikali kuhakikisha watu wake wanaishi mahala pazuri. Lakini nasikia kuna watu wanasema oh, pensheni na nini. Nawaambia ndugu zangu, kupitia rais wetu Mwalimu Salum Juma anasema akiingia madarakani, cha kwanza katika siku 100 ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata pensheni, awe ni mtumishi. Pensheni isibaki kuwa tu ni wafanyakazi wa serikali. Hawa wazee hawa wamefanya kazi sana kujenga taifa hili. Wako wazee wamelima mihogo hawajala na familia zao, wameenda kuweka sokoni, wameuza, Watanzania wengine wamekula. Uongo kweli? Wapo wazee wamelima mahindi hawajala yote magunia, wanapeleka sokoni wanauza, chakula kinaenda kwa Watanzania. Hawa wazee wana mchango, hawana mchango? Wapo wazee wanachimba mitaro, tunaenda tunajenga shule, wana mchango, hawana mchango? Wapo wazee wanakwenda kufyeka barabara, kutengeneza barabara, kufukia mashimo ya barabara, wana mchango, hawana mchango? Na wao wanapaswa wakifika miaka 60, 55, 60, na wao wawe na pensheni ya kulipwa kila mwezi. Haijalishi alikuwa ameajiriwa au hakuajiriwa, pensheni kwa kila mzee wa taifa hili. Vijana wetu tumewasomesha, kina mama wameuza machungwa, wameuza matembele, wamebeba mabeseni, watoto wamesoma, wamama wamefunga mkanda, wamefunga kanga, watoto wamesomeshwa mpaka vyuo vikuu. Vijana wanarudi nyumbani hawana ajira. Hawana ajira vijana. Ajira zimekwenda wapi? Ajira tunaambiwa Eti kuna watumishi wa umma huko wakistaafu wanaongezewa muda. Mtu amefikisha miaka 60 anaambiwa ongeza 5, inakuwa 65, anaambiwa ongeza tena 5, inakuwa 70. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ya kulindana lindana tu. Ah, huyu mtoto wa kada huyu, huyu mtoto sijui wa muasisi, huyu mtoto sijui wa nani. Serikali ya CHAUMMA ikiingia madarakani, Mheshimiwa Mwalimu Salum Jumaa anasema hata kuwa na mawaa, hata kuwa na sala mtume katika kuajiri watu. Tutakwenda kama umri umekwisha miaka 55 kustaafu, kapumzike, waje vijana wafanye kazi, vijana wa taifa hili wapate ajira.